Tena mtoto na udongo wa maka huyu. Ya Mungu mengi. Jamani, utamu utamu, mtoto kakaa vizuri. Lakini yote kwa sababu ya ugeni tu, asikia yake Mungu tena. Nikija kwa mwenyeji mimi najua nitakuja kupata mwanamke bonge la mwanamke mwenye mikalio. Hiha. Sasa natoka naye ndani na mimi navimba, lakini sasa ndo Mungu nibariki na mimi nije kupata mwanamke jamani. Wale wanaenda kule wale. Subiri. Oa. Yule mwanamke yule, mwanamke wako anakaa wapi yule?
Wewe dogo, maswala ya mtu wangu anaishi wapi anakuhusu nini wewe?
Swali lako zuri sana ndugu yangu. Kikubwa nauliza anakaa wapi kwa sababu mkufu wangu siuoni na nahisi yeye ndo atakuwa ameondoka na mkufu wangu.
Sasa una uhakika gani kama mtu wangu kachukua huo mkufu unaosemea?
Niambie mwanamke wako anakaa wapi ili nifate mkufu wangu.
Yule mtu wangu mimi namjua vizuri sana. Nina miezi 3 au 4 sasa hivi niko naye. Kwa hiyo masuala ya wizi wizi hajawahi kutokea leo hii aje achukue huo mkufu wako mbovu mbovu ule.
Hata kama unaukashifu mkufu wangu, lakini mimi ndo najua wenye thamani gani kwangu. Najua thamani yake ni kubwa kuliko unavyodhani wewe. Naomba uniambie mwanamke wako anakaa wapi nikafuate mkufu wangu. Bro, nakuomba, naomba nielewe basi ninachokizungumza.
Hii ni dhahiri kuwa picha niliyoiona juzi humu ndani, kumbe unavuta bangi eh? Unavuta bangi dogo.
Unataka nizungumze na nini bro? Nimekwambia mimi sivuti bangi, nataka mkufu wangu. Nipe, nakuomba ndugu yangu, nakuomba. Mbona ongea kiustaarabu unashindwa kunielewa ndugu yangu? Nataka nipe kwa mwanamke wako, nikamate mkufu wangu. Nielewe basi.
Dogo. Punguza bangi. Umesikia? Punguza bangi.
Unanidharau. Unanidharau. Kwa hiyo unachokiongea kina maana kwako sio? Kwa sababu naishi kwako. Kwa unashindwa kunielewa, nataka mkufu wangu. Nataka mkufu wangu bro. Bro, nataka mkufu. Siwezi kusikia chochote.
Wadogo, nitakupasua dogo.
Mbona nirudi kijijini kuliko kuteseka kama hivi huku mjini?
Tulia.
Nataka mkufu wangu.
Huyo hapo. Ah, Kamgisha.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama. Samani, ndugu yangu anakosa gani hapa?
Sio anakosa, wewe ndo unakosa mpaka muda huu unashutumiwa kwa kesi ya mkufu, umemwibia mwenzio mkufu wake.
Chumvi. Hivi mwanangu wewe una akili kweli wewe? Yaani leo hii unafika mpaka kwa mwenyekiti kwa sababu ya ule mkufu?
Wewe unachukulia simple sana. Unachukulia mzaa sana. Mwanamke wako kanichukulia mkufu wangu. Nataka mkufu wangu.
Wewe una uhakika gani kama mke wangu kachukua huo mkufu?
Na uhakika ndio.
Hata una uhakika gani?
Na kwa sababu yeye ndo kaingia ndani na akatoka, akachukua mkufu wangu kaondoka nao. Nataka mkufu wangu.
Ase, hey, jamani, Jagul, Shubastet. Lazima mwanadamu katika kadari yangu, State House, Yellow House, mnakuja kupiga kelele za mkufu. Huo mkufu wako ni wa aina gani?
Mwenyekiti, samani, kitu ambacho anakizungumzia ni cha kipumbavu. Kwa hiyo naomba tu.
Chikipumbavu. Hivi uko unadharau, kwa unadharau ndugu yangu. Nipeleke nikachukua mkufu wangu. Mkufu una thamani kubwa sana kwangu.
Kwa hiyo kwa nini hutaki kunielewa?
Nataka nikuelewe mpaka nipate mkufu wangu.
Bwana, hey, naisi hasira. Sasa hivi nitapiga mtu. Ondokeni katika nyumba yangu bwana. Msilete kesi za kijinga jinga. Ng'ombe hamnijui.
Lakini mimi mheshimiwa,
Aise, jamani tunaelewana au ni vipi? Mimi mwenyewe mwehu bwana.
nataka mkufu wangu baba.
Msiniletee upumbavu wenu.
Nataka mkufu wangu ndugu yangu.
Ondokeni hapa. Nyinyi mnakuja kwa mwenyekiti mnaleta kesi za upuzi. Huo mkufu sio wa dhahabu, huo mkufu sio wa almasi. Mkufu gani huo mpaka mnashindwa kuelewana? Takupiga na tofali kweli. Wewe mmefika kwa mwenyekiti, angeni kistaarabu. Mkufu wenyewe hauna kitu chochote. Upuzi upuzi tu, sili mkufu shaba niliona siku ya kwanza lile. Unaleta leta kelele.
Naomba usikilize wewe mpuuzi wewe. Nimekutoa kijijini kule nimekuleta mjini usije ukajifanya mjanja ujue.
Hapa mtaani naheshimiana na watu kibao, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye ashawahi kunipeleka kwa mwenyekiti. Wewe nani? Alafu kwa sababu ya ile takataka ule mkufu.
Tafadhali nakuomba usije ukaudharau mkufu wangu. Nakuomba usiudharau mkufu wangu. Nakuheshimu kakaangu, nakuheshimu sana Kamugisha. Nipeleke kwa mwanamke wako nikafate mkufu wangu. Hilo ndo naloliomba kutoka kwako. Nakuomba tafadhali, nakuomba.
Naomba unisikilize kwa makini. Kitu ambacho nakizungumzia hapa ni mkufu. Kuanzia leo, kama unataka tuishi vizuri pale nyumbani, sitaki masuala ya mkufu.
Laiti kama ungekuwa unajua umuhimu wa huo mkufu, usingeongea kauli za kunidhihaki hivyo. Kunizidi umri mwaka mmoja sio tija. Mimi naweza nikasema nimekuzidi kimaarifa, akili, pia hata upeo wa kuona mbali. Ndugu yangu, najua kwa macho yako ya nyama unaona hapa tu, hauoni mbali, ila mimi naona mbali. Hapo ulipo umezungukwa na vitu vingi sana, lakini wewe kwa macho yako huoni, mimi ndo naona. Kwa hiyo nakuomba, nakuomba, nakuomba tena, chonde chonde, nakupigia goti ndugu yangu, si kama nakuogopa, heshima tu, na bado nina shida na mkufu wangu. Tafadhali nakuomba unielewe, nahitaji mkufu wangu. Nipeleke kwa mwanamke wako, mimi nakuheshimu sana. Sitaki tukosane, mimi na wewe ni ndugu.
Naona unaniletea stori za kizamani. Jiheshimu ni kuheshimu. Niheshimu ni kuheshimu.
Kaka, ndugu yangu, nahitaji mkufu wangu.
Dogo, wewe si nimekuacha kule. Umefika fikaje hapa?
Wewe bado kinda tu, hauna uelewa wa kutosha katika akili yako. Kamugisha, nakuita kaka kwa sababu umenizidi mwaka mmoja tu, lakini unanikosea. Nimekwambia mwanamke wako amenichukulia mkufu wangu, unashindwa kuniamini. Unataka kukosana na mimi kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke wako. Sikia, twende ndani nikakuonyeshe.
Niambie brother yule. Nani Mbwiga? Ah. Mimi nilimwachia Shengo ndio. Eh. Sawa, najua hilo bro. Eh. Ah, kuna kazi nilikuwa naifanya namalizia ndo na nataka nije huko. Nani Emily? Kafika? Nani? Chumvi. Wewe ni nani?
Haupaswi.
Sikujua sasa hivi mimi ni nani. Kinachotakiwa unipeleke kwa mwanamke wako nikachukua mkufu wangu. Sikia nikwambie kitu Kamugisha. Nadhani nilikwambia macho yako hayana uwezo wa kuona mbali. Macho yako yanaona hapa tu. Mimi nina uwezo mkubwa sana. Sawa.
Odi.
Karibu.
Vipi hali?
Ah, salama, karibuni.
Sawa, samani. Huyu binti tumemkuta huyu wa chumba cha kati hapo Hanifa.
Ah, Anifa. Anifa amesafiri asubuhi.
Amesafiri.
Amesafiri leo, ameelekea kijijini kwao baada ya kupata taarifa kuwa mamake anaumwa sana.
Na je, kijijini kwao unapajua?
Hapana, sipajui.
Sawa. Sasa mi kuna namba naipiga lakini naona namba yake haipatikani. Sasa sijui utakuwa na namba nyingine tofauti na hiyo.
Ah, namba aliyokuwa nayo ni hiyo hiyo moja na hapatikani kwa sababu simu yake ameniuzia bado kukosa nauli na inavyoonyesha kuwa kijijini kwao ni mbali sana.
Tunafanyaje sasa?
Turudi nyumbani.
Samani.
Ah, sawa.
Shukrani kaka.
Sawa, karibuni.
Sawa. Chumvi. Ha, chumvi. Chumvi. Kwa hiyo tunafanyaje
Kuhusu nini?
kuhusu upatikanaji wa mkufu?
Mkufu utapatikana. Wewe ondoa shaka.
Sasa unavyosema mkufu utapatikana, ingalia kuwa tumeenda kwa yule binti na yule binti kasafiri na hatujui ni lini anarudi. Na mbaya zaidi kuwa ile simu yake kauza, tutampata vipi sasa?
Mkufu hauwezi kupotea. Na naamini kabisa utapatikana. Kikubwa tu kwamba unatakiwa kunielewa mimi ninachokizungumza. Siku ikiwadia, mkufu utakuwa katika mikono yangu.
Ah, lakini Chumvi.
Bibi, ubuye
Uli.
sio buli, telebu.
Tatizo nini?
Tatizo mkufu wangu. Mkufu wangu umepotea.
Hujui ulipo?
Najua ulipo, lakini nimeishiwa na nguvu kabisa. Nashindwa kuufuata. Tafadhali nakuomba bibi, niongeze nguvu.
Sikiliza nikwambie. Kila kitu nilishakupa.
Umetumia vibaya, leo unarudi tena. Hata kama bibi yako. Hii itakuwa ni safari ya mwisho. Ukirudi tena sikupi nguvu ya aina yoyote.
Na kuahidi bibi, nitazitunza na kuzithamini nguvu hizi.
Wakumangwetu, wakumangwetu, wakusini, wakina mpiliu, wanganga, achimijetu, mwana chaiche, akuhitaji mwinge nguvu. Baba, Mungu saidie, tusaidie mwana cha juju. Ajuju mwanache, mwanache, ajuju.
Hanifa, nataka mkufu wangu.